Cheza, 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 cheza kaka, cheza, cheza hapa, cheza. Kamata simu. I love you. Napenda wewe. Asante studio. Niruhusu, naomba tukae na nichukue nafasi hii kuwakaribisheni wote wote, wageni waalikwa na boy nini. Kuna kauli mbao I need you my dear. Shangilia wanaokuloga mpaka wafe. Shangilia waliologa na kuloga wameshindwa kufikia hapa. Shangilia kwa Yesu. Shangilia haleluya. Shangilia haleluya. Haleluya. Chekesha, chekesha kwa Bwana. Mara ghafla utashangaa muujiza wako huo tu ni kama umeokota vile. Yaani haijasema ukitaka upewe na Mungu ni mpaka tukuhubirie au tukuwekee mkono. Waefeso mlango wa 5 ule mstari wa 22 ina mistari michache tu ambayo imeenda mpaka 33. Kwa nitatamani niisome hiyo mistari alafu kisha nihubiri, na nikishahubiri basi nifunganishe ndoa.
Waume zenu kama kumtii Bwana wetu. 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. 24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Anasema enyi wanani, wanawake mlioko hapa wote, sawa, mtii mume.
Wake
Mwanaume anahitaji utii wa mke yeyote, mwanamke au mwanaume. Mwanamke anahitaji kumtii, utiifu tu, sio kumpenda, bali kufanya nini? Kumtii mume. Hivi kutii kupoje? Kuheshimu kupoje? Kunyenyekea kupoje? Tusaidiane, yani kutii kupoje? Kuheshimu kupoje? Unafanya fanyaje? Tusaidie angalau tunaweza tukajua wengine zoezi hilo hapa.
Kutii na kuelekeza unafanya.
Labda nifanye hivi, wewe uliyesema, unaona kanichukulia kile kikombe, unakiona kile pale? Kile chekundu. Alafu niletea. Huyu hapa nikimwambia kaniletee kikombe amekileta, amefanyaje?
Ametii.
Sasa tatizo la mpaka ndoa zinavurugana, wanawake wanaona ukimwambia hivi umemfanya mtumwa. Asante. Asante. Asante mama. Asante, tufundishe Bwana. Amen. Haya, kanichotee maji pale alafu niletee.
Yes.
Mwanaume ukampende au mkamapenziniane. Nimempa mapenzi yangu yote. Unajua? Yaani huyu mwanaume hata anipendi. Biblia inasema wake wawatii nani? Nani?
Waume zao.
Kisha wanaume wanafuata. Mwanaume anapoona huyu mwanamke ananitii, ndio upendo unakuja.
Amen.
Sio upendo kwanza. Mwanaume ndio kweli anatangulia kupenda mke. Ataanza na zawadi, ataanza na soda, ataanza na wakati anakutafuta. Sio, unaelewana?
Anakuvuta, lakini kutoka kwako ana kitu anachokitarajia. Sio kingine, sio mapenzi. Anachokitarajia ni utiifu. Mwanaume anachokitarajia kwa mwanamke ni utiifu.
Amen.
Sasa utiifu wenyewe umeuona, utiifu ni vitu vidogo sana afu simple. Unaita ugomvi, unaharibu familia, unagawanya watoto hivi tu, unashindwa wewe mwanamke. Mwanaume anakunywa maji. Sasa unaona kazi ni kadogo sana, haka kadogo sana, hako ndiko kanapomfanya mwanaume ajione yeye ndio mwanaume.
Amen.
Hawa mama habari ya kutii ni ngumu, ila wao wanachotaka, mimi hanipendi. Utapendwaje? Umetangulizwa kupewa agizo mama. Wewe mwanaume amekuagiza kanunue bange au kanunue pombe, anakuambia tu leo tutakula nini, leo tutakula nini. Hilo ndio anajaribu kuongea, ni lugha nzuri, afikishe ujue utakula nini, tutakula nini leo, kwa sababu na mfanyakazi anaitwa Mwanahamisi. Mwanahamisi vipi huko? Tumemwacha Mwanahamisi, anapika Mwanahamisi, anafua Mwanahamisi, anatandika Mwanahamisi, mpaka kitanda safari ameachiwa Mwanahamisi Mwajuma.
Sema baba, sema, sema.
Sasa na mwanaume anataka ile chakula cha mke wake alichopika. Mimi sikuletwa hapa kupika na kula, unajua, yani sikuletwa hapa, sikuja hapa kupika na kufua nguo. Yaani mama, nikwambie hapo ulichoendea hapo ni kutii neno la Kristo.
Amen.
Ni kutii neno la Kristo. Kama neno la Kristo lilivyokuamuru unatakiwa ufanye vivyo vivyo, usiende kushoto wala kulia. Na hivyo ndivyo wamama zetu hawa walidumu, na hata wala hawakufundishwa neno la Mungu wanaowafundisha leo, hata hawakufundishwa. Walifundishwa kuna maadili ya nyumbani ya mama na baba.
28.
28.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Umeona mwanaume anakuja wapi? Baadaye sana, wakati kuna michakato sana mingi mwanamke ameifanya. Mwanaume huwa ni mtu ambaye anapenda kukompea, kulinganisha.
Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote
Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote,
popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa,
bali huulisha na kuutunza kama Kristo anavyolitendea kanisa,
kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake,
Kwa sababu hiyo mtu anaanza, huyu ni mwanaume, umemwona huyo, huyu ni mwanaume, atamwacha baba yake aliyemzaa na nani? Na mama yake,
ataambatana na mkewe,
kisha ataambatana na nani?
na
Na mke wake. Alafu hao watafanyikwa nini?
hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Na hao wawili sasa watakuwa ni nini? Ni mwili mmoja.
Lakini kila mtu ampende mke wake
Lakini kila mtu ni agizo kwa mwanaume, kila mtu ampende nani? Mke wake
kama nafsi yake yeye mwenyewe,
kama nafsi yake anavyoipenda,
wala mke asikose kumstahi mumewe.
wala mke asikose kumstahi.
Amen.
Yaani mimi nakujua, yaani wewe mume wangu nakujua ni mweu. Wewe ndio vya kumwambia mwanaume. Yaani anavyokujua mwanaume pale ameenda pashaharibu, ashakorofisha. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Mwanaume huwa anaangalia kichwa. Huyu na najaribu kuzungumza wakati mwingine na mabinti zangu ambao hata hawajaolewa wako hapa. Mwanaume haoi wowowo, mwanaume haoi uzuri, mwanaume haoi nywele, misukio au namna ya utundu ulionao, akili, kichwa. Mwanaume anachoangalia mwanzoni, huyu na mudu na muweza.
Amen.
Unanielewa? Mwanaume unamkaribia, unamkemea, Nashindwa kuongea kwa sababu leo nimeona na watoto wako.
Amina.
Unamkaribia, unapomkaribia mume na uume unakaribika. Unazimia. Ndio humo ndani unakuta hamna kitu kinachoendelea. Tunaelewana? Si kama tunaelewana? Mwanaume ni uume na una akili, unajua kila kinachoendelea, kila unachokisema. Ukimpiga unampiga na yeye anashuka, anatulia kimya. Unanielewa? Ndio maana umeona huko mtaani, unajua sasa waume zetu hawana nguvu za nini? Si mseme tu, hamnaga mwanaume ambaye hana nguvu za kiume. Na kuambia ukweli, ni hisia tu zinakuwa zimepotea. Na maneno yale. Angalia maneno ya kahaba. Maneno ya kahaba binasema ni sawa na nini? Ni sawa na nani? Na asali.